Ya kumrudia Mungu. Natusaidia kujitambua kwamba tumepotoka, tumeacha njia ya Bwana. Kwa hiyo kurudi na kanisa, mama kanisa anatuwekea silaha za kupambana, za kutusaidia kuturudisha, kwa sababu maisha ya Mkristo ni mapambano, ni mapambano, kwa sababu shetani yupo. Kwa hiyo kutumia silaha ambazo ni sala, kufunga pamoja na kufanya matendo ya huruma. Ndugu zangu, katika maisha yetu ya Ukristo, ambapo leo kwa namna ya pekee pia tumefanya madhehebu ya kuwapokea ndugu hawa watakaji wakatekumeni ambao wataingizwa katika Ukristo, wanaelekea kuanza maisha yao mapya kama Wakristo baada ya ubatizo. Maana yake kuwa wana wa Mungu ni yale ambayo sisi wengine pia tumeyapokea kwa njia ya ubatizo. Tunafanyika wana wa Mungu kwa njia ya ubatizo, manake Mungu mwenyewe kwa njia ya ubatizo ametufanya kuwa watoto wake. Ametupa maumbile mapya. Amefanya agano pamoja nasi. Na agano hili kwa namna ya pekee linatokana na yeye, linategemea na yeye tu, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Mwanzo tunaona inazungumza habari za Nuhu. Nuhu aliishi kipindi ambapo inasema kitabu cha Mwanzo, ulimwengu ulikuwa umejaa dhambi. Kuanzia sura za Mwanzo mpaka kufika kuanzia sura ya 6 inazungumza habari za Wanefili ambao walikuwa wanafanya dhambi za machukizo makuu. Na kwa namna ya lugha ya picha inasema Mungu akajuta, akasikitika kwamba alimuumba mwanadamu kwa kuonyesha uzito wa dhambi. Kwa hiyo akaamua kuangamiza ulimwengu wote, lakini kwa sababu Mungu ni upendo, ni mwenye huruma, mwenye rehema, ile ambayo tulizungumza Dominika iliyopita kama mnakumbuka, rehema, rahamim, ambayo inaumba upya, inaanza tena upya. Kwa sababu ya upendo Mungu anaanza tena upya uhusiano pamoja naye na mwanadamu. Kwa hiyo anafanya agano la kwanza na Nuhu, na kutoka pale anatoa ahadi ya kutomwangamiza tena mwanadamu. Kwa hiyo ni yale ambayo mafundisho ya kanisa yanafundisha kusema kwamba Mungu tangu uumbaji wetu, tangu alipoanza kutuumba, anaumba mwanadamu, alifikiria pia kumkomboa. Tangu wakati anakuumba alifikiria pia kukukomboa kwa sababu ya dhambi, dhambi asili ambayo tunazaliwa nayo. Kwa hiyo katika kufanya hili agano, kimsingi agano lina tafsiri yake, neno agano kwa Kiswahili au alliance, alleanza Kiitaliano, covenant, asili yake ni kwa Kiebrania ni berit. Berit manake mapatano baina ya pande mbili, watu wawili, pande mbili wanaokubaliana juu ya jambo moja. Kwa hiyo lazima kila mmoja aonyeshe ishara ya kwamba hana neno kwa mwingine, kwamba wawili wanaunganishwa katika wazo moja. Kwa hiyo ishara ya kwanza ni inakuwa ya kuunganisha mikono, ya kushikana mikono, kusema sina kitu na mwingine hana kitu, tunaunganisha kuwa kimoja. Na ishara ya pili, kuchukua mnyama kumpasua katikati, kwamba katika kimoja itoke vipande viwili. Mimi nisipotimiza agano langu pamoja nawe, nipasuliwe vipande viwili, nipasuliwe katikati kama ishara ya mnyama huyu. Lakini utofauti wa agano ambalo Mungu anafanya na wanadamu, anafanya na mimi na wewe, yeye mwenyewe analibeba agano hili, kwa sababu anajua sisi si waaminifu kwa kweli. Hatuwezi, hatuna nguvu za kuwa kutunza uaminifu wa agano tunalofanya. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anachukua nafasi ya kufanya. Kwa hiyo katika somo hili tunaona anasema mwenyewe katika hili agano, Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi. Mungu mwenyewe agano hili analibeba mwenyewe, ampi nafasi mwanadamu kujiaminisha, kwa sababu anajua mwanadamu hana nguvu ya kutimiza uaminifu. Mungu anabeba hayo yote, anasema Paulo anasema hata tukikosa kuwa waaminifu, Mungu hatabadilika.
Yeye ataendelea kuwa mwaminifu daima. Ndiyo yale anafanya kwa sababu ya upendo tu, ndugu zangu. Kwa sababu ya upendo. Na hii ndio tafsiri pia ya neema. Neema ni nini? Neema au charis, grace kwa Kiingereza, charis Kiyunani, charis ina tafsiri nyingi, lakini ni kipawa cha Mungu, zawadi ya Mungu inayotokana na Mungu kwa ajili ya wanadamu kwa mambo mbalimbali. Neema ya kuacha dhambi, neema ni kipawa cha Mungu kinachotufikia kama zawadi kwa kutusaidia kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo kinategemea tu nafasi ya Mungu. Kwa Kiebrania inaitwa hen. Mungu anapofanya agano na mwanadamu. Kwa hiyo alianza na Nuhu na baadaye na Abrahamu, kafanya agano naye kwa kuanza taifa teule, taifa la Israeli. Akasema ninyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nitawatoa katika, mimi nitafanya yote. Anaongea katika nafsi ya kwanza umoja, yeye ndo atafanya. Na baadaye na Musa akaweka amri ambazo zote ni upendo, ufupisho wake usiue, usizini, upendo. Shema Israeli, utampenda Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako na nguvu zako zote. Ndugu zangu, ni hayo Mungu anafanya katika historia yetu ya wokovu ya kila mmoja, ya upendo wake. Tangu tulipoanza safari ya kuwa Wakristo kwa njia ya ubatizo, Mungu amekuwa akitusindikiza na neema yake. Kwa hiyo katika wimbo katikati tumeimba, njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwao walishikao agano lake na shuhuda zake. Furaha yetu tukiwa Wakristo katika maisha ya Ukristo inategemea na namna tunavyojiaminisha kwa agano ambalo Mungu amefanya nasi, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Na namna gani ameyatimiza hayo? Kwa kufanya sasa agano jipya ambalo Mungu mwenyewe ameshuka, ameingia katika historia yangu na yako. Hili ni swali la muhimu sana ambalo katika maisha yetu haliingii, halipati nafasi, au ndio linalotuondosha, kwamba katika mateso unayopata, katika mahangaiko, hauna kazi, nini, hauna mtoto, haujafunga ndoa, hauna nini, magonjwa, Mungu yupo hayupo? Mungu yupo hayupo? Na shetani anakwambia Mungu hayupo. Wewe fanya, chukua nafasi ya Mungu, tumia nguvu zako ufanye, urekebishe maisha yako, kwa sababu Mungu hayupo, na ni uongo wa shetani. Na yale ambayo yanatokea pia katika Injili tunaona Kristo kabla ya kuanza utume wake, baada tu ya kubatizwa, anaenda jangwani akiwa kama mtu, kama mwanadamu, kama mimi na wewe, akapata majaribu yale yale, swali lile lile. Anasema akafunga kwa siku 40, akaanza kusikia njaa. Shetani akaja kwa kumpa swali lile lile kwa kifupi, Mungu kumwambia Mungu hayupo. Kuanza kusikia njaa, udhaifu, inaanza kupa maswali, Mungu hayupo. Kwa nini? Kwa nini kuteseka? Kwa nini kuwa katika hali hii? Mungu hayupo. Kwa hiyo katika Injili ya Marko amefanya kwa kifupi, hajaeleza. Kishawishi cha kwanza cha mkate, anamwambia wewe unasikia njaa, badilisha ili jiwe liwe mkate, ule ushibe, kwa sababu una njaa, unahitaji kula. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kristo anajibu hivyo. Sisi tunajibu nini? Mtu hataishi kwa neno la Mungu tu. Mtu hataishi kwa neno la Mungu tu. Kwa hiyo tunahangaika kubadilisha mkate kuwa chakula, kishawishi cha mkate, kishawishi cha kutafuta usalama wetu, kishawishi cha chakula. Tupo hatari hata kuuza nafsi zetu kwa ajili ya mkate, ndugu zangu. Shetani yupo. Kishawishi cha pili ni cha historia. Anamwambia wewe umekuja kama Masiha, lakini umezaliwa familia maskini, baba yako ni fundi seremala, unatoka Nazareti. Wanasema jambo jema linaweza kutoka Nazareti.
Wanasema hivyo Mafarisayo. Jambo jema. Nani atakutambua? Nani atakuamini wewe kama Mwokozi, kama Masiha? Fanya kitu kimoja, badilisha hii historia, ifanye iwe tofauti, kwamba panda juu ya hekalu ambalo liko juu tayari, ujitupe kutoka kule juu, uruke chini, watu wote watakuona. Na kwa sababu imeandikwa pia katika Zaburi, malaika watakuja watakupokea, hataacha ujikwae mguu wako katika jiwe. Wakiona ile ishara, watu wote watasema, ah, huyu kweli ni Masiha, angalia utukufu namna hii. Badilisha historia yako. Anakuambia wewe Ana, Joseph, Maria na wengine, badilisha hiyo historia yako, jinsi ulivyoumbwa hivyo huwezi kufurahi, haipendezi. Unapaswa kuwa na shape nzuri, unapaswa kuwa kusoma vizuri. Hiyo familia, umezaliwa katika familia maskini, umezaliwa na wazazi hawajasoma, hiyo historia ikufai. Huwezi kubadilisha hiyo historia, ibadilishe ndio uweze kufurahi. Shetani anatuambia na tunamwamini, tunahangaika kubadilisha, kuhangaika kuondoa msalaba, kubadilisha historia. Kishawishi cha tatu cha sanamu, anasema ukinisujudia, shetani anamwambia Kristo, ukinisujudia nitakupa fahari zote. Kishawishi cha sanamu, nitakupa, utapata kazi. Kazi zinakuwa sanamu zetu kiasi kwamba mpaka upati muda wa kusali. Kazi kama haikupi nafasi hata ya kusali, inakutumikisha, ujue kwamba ni sanamu. Kazi kama inakunyima nafasi hata ya kukaa na familia yako, kuzungumza, kupitisha imani kwa watoto, kama iko ya namna hiyo, ujue kabisa ni sanamu. Pesa, mali, heshima, haya yote. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaposafiri katika kipindi hiki cha Kwaresima, tumwombe Mungu atusaidie kupambana. Kristo aliyashinda haya kama binadamu na anaanza kutangaza habari njema. Ufalme wa Mungu umekuja, Kristo mwenyewe amekuja na ametoa maisha yake msalabani kwa ajili yangu na yako. Upendo wa kweli. Mungu yupo na anakupenda. Kristo anasema hivyo. Wakati shetani anasema Mungu hayupo, Kristo anasema Mungu yupo na anakupenda. Katika somo la pili tumesikia hapa, Mtume Petro anasema Kristo aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki, yeye mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Tujiaminishe kwa Mungu ndugu zangu. Mungu ni mwaminifu kwa agano lake. Sihangaike na mengine. Hauna pesa, hauna mali, hauna kazi nzuri, Mungu yupo. Kama Mungu anaongoza historia yako na Mungu ni upendo, basi yote yanayotokea katika maisha yako yana maana na ni kwa ajili ya furaha ya maisha yako. Kwa hiyo kama anavyosema Zaburi ya 25, njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwao walishikao agano lake na shuhuda zake. Tumwombe Mungu atusaidie kwa kujiaminisha kwa agano lake tupate kufurahi. Tumsifu Yesu Kristo.